Naitwa Gunze Yohana Chongela, ndiyo diwani mstaafu wa kata ya Msangani niliyemaliza muda wangu. Nilitaka nizungumzie kidogo kuhusu uchaguzi kama ambavyo nataka kujua. Mchakato wa uchaguzi kiukweli, uchaguzi wa ndani kwa maana ya sehemu ya kupigia kura ulienda kwa haki na uhuru, isipokuwa mchakato wa uchaguzi haukuwa uhuru na haki kwa sababu rushwa ilienea kwa kasi kubwa sana. Ilifika sehemu mpiga kura anafuatwa na kupewa 100,000 ili aweze kumchagua mtu ambaye alikuwa anatakiwa kwa maana ya maelekezo ya mheshimiwa mbunge, kwa sababu mheshimiwa mbunge alitoa maelekezo hasa kwangu kwamba lazima ataweka milioni 200 ili nisiwe mbunge. Sababu kubwa ziko mbili. Moja ni kwa sababu ya jambo binafsi. Nilikuwa katika harakati za maisha nikapata mke wa kumuoa. Baada ya hapo akaniita nyumbani kwake. Nikiwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Msangani, alinieleza wazi kwamba wewe umemuoa mtu ambaye mimi ni adui yangu kisiasa, kwa hiyo nawe unakuwa adui yangu. Nitahakikisha naweka milioni 200 kumuoa udiwani. Na ndivyo ilivyokuwa kiukweli, ameweka fedha ya kutosha. Bahati nzuri binafsi nilitoa taarifa kwenye vyombo vya usalama, taarifa wanajua mchakato ulivyokwenda. Lakini la pili ambalo limesababisha tufike huko ni kwa sababu aliapa hata kwenye baraza la madiwani, madiwani wote ambao walionekana kupinga shughuli zake za maslahi kwenye halmashauri, aliapa kwamba madiwani wote wale atatenga fedha kwa ajili ya kuwaondoa. Na kweli kata 10 zote ameweka fedha za hadharani na wote kweli wameondoka.
Kwa majina naitwa Mfalme Bakari Kabuga, ni mgombea udiwani kata Tangini ambaye natetea kiti changu, lakini katika wakati wa kampeni za upigaji kura viongozi ambao walikuwa ndio kamati ya siasa ya kata, wao walimbeba mgombea ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa kata husika. Kwa hiyo sasa kilichotokea, walimtembeza kama karibu siku tatu nzima. Baadaye akaja akalalamika pia kwamba ametumia fedha nyingi sana kwa ajili ya kuweza kupata hiyo nafasi. Sasa mimi nilikuwa naomba Chama cha Mapinduzi na viongozi wake, hasa taifa, katibu wetu mkuu ndugu Nchimbi atusaidie kwenye hili, maana mambo yamekuwa ni mengi sana Kibaha mjini. Sasa tunashindwa kujua. Mimi nimeandika rufaa kwamba tunaomba kwamba hilo jambo lishughulikiwe, na hata barua yangu saizi iko taifa, kwa sababu nimetuma leo asubuhi, na kata nimepeleka, wilaya nimepeleka na mkoa nimepeleka. Kwa hiyo nilikuwa naomba hili lifanyike ili kuhakikisha tunapata haki kwenye chama chetu cha Mapinduzi. Mimi Mama Samia ametuletea fedha, tumezisimamia kwa kupata shule ya sekondari ya Tangini, kata yetu kwa ina shule, lakini imeweza kusimamia kupata zahanati. Mama Samia ameleta fedha.
Naitwa Agustino Mdachi, nilikuwa mgombea wa nafasi ya udiwani kata ya Pangani, lakini nilikuwa natetea nafasi yangu. Cha kusikitisha, uchaguzi huu umegubikwa na rushwa, na rushwa ili kwa sehemu kubwa ukifuatilia karibu ya madiwani 10 kafadhili pesa, wote wameondolewa kwenye nafasi zao. Alikuwa na wahonga wapiga kura na hatimaye mpaka wakafika mahali wakawa wameanguka madiwani 10. Kamati kuu waangalie mtu sahihi wa kurudisha kuja kwa wananchi. Huyu taswira ya wananchi kutoka kwenye taswira ya wananchi imekuwa ni changamoto wananchi kumkubali. Wananchi wengi wanalalamika, na pamoja kwamba wamemchagua kwa kura za maoni ameshinda. Kwa hiyo kamati kuu iangalie hili jambo, ikiwezekana walete mtu sahihi ambaye yoyote ambaye atakuwa anakubalika kwa wananchi na hatimaye apeperushe bendera yetu.
Naitwa Gashusha Amon, ni mkazi wa mtaa Mkombozi, kata ya Pangani. Mimi nilikuwa na maoni juu ya mchakato ambao umemalizika wa kura za maoni, ambapo inaonekana mheshimiwa mbunge mstaafu wa jimbo la Kibaha mjini anaongoza kwa kura za maoni, lakini ushauri wangu kwa kamati kuu taifa walikuwa wanataka wafanye kitu kimoja. Huyu mtu sio chaguo la wananchi. Wananchi wamechoka, wananchi wana matatizo mengi, mfano kata yetu ya Pangani watu wamebomolewa nyumba zao, tumepimiwa ardhi upya, ni kama tununua viwanja tena upya. Mbunge huyo huyo ndo ameleta kampuni yake kwa ajili ya kupima. Mtu angekuwa na uchungu na wananchi wake, asingeruhusu kuja kupima ardhi ambayo anajua hawa ni wananchi wangu, ni wapiga kura wangu, wanaenda kuteseka na shida ya daraja, watu wanakufa kila siku mtoni. Yeye hata kuja kutoa pole hajawahi. Kwa hiyo kamati kuu sisi tunashauri kama watarudisha mbunge yeyote aliyechukua aliyegombea, arudishwe yoyote ili asiwe ni huyu. Huyu tumemchoka na amekuwa ni kero kwa wananchi. Hana muda kuja kusaidia kusikiza wananchi. Tangu 2019 alipokuja kuomba kura.
Hajawahi kuja tena kuwasikiliza wananchi kero zao.
Naitwa Musa Abdalla Ndomba, meya mstaafu wa manispaa yetu ya Kibaha. Kwanza mimi nipende kuwapongeza madiwani wenzangu, kwa maana madiwani wa baraza lililopita, kwa kweli tulifanya kazi vizuri sana. Tulikuta halmashauri ikiwa halmashauri ya mji Kibaha, lakini mpaka tunatoka tukaweza kupambana kwa kukusanya mapato mengi na kufanya maendeleo mengi, kusimamia halmashauri vizuri, na miradi mingi imeonekana mpaka watu tukapandishwa hadhi kuwa manispaa. Kwa hiyo tulifanya kazi nzuri sana, japo nasikitika kwa kweli timu hiyo kubwa haijarudi kutokana na sababu mbalimbali. Lakini tukianza na kura za maoni, kura za maoni zinaonyesha dira kama chama chetu kinavyosema kwa mujibu wa kanuni, yupo aliongoza na wapo na wengine kuna kura pale wamepata, lakini ukijumlisha kura za wagombea waliokuwa na nguvu, wale watatu wapya wana kura nyingi zaidi kuliko huyo aliyopo madarakani. Tafsiri yake ni nini? Wajumbe wengi walimpigia aliyopo madarakani kura za hapana, na hiyo inaonyesha picha ya nje. Tafsiri yake ina maana kama huyo aliyopo madarakani kwa miaka 15 jina lake litarudi, tutapata shida sana katika kampeni. Hicho ndicho kinachoonyesha. Na mbaya zaidi, kata zote kubwa ambazo zinafanya maamuzi katika uchaguzi, unazungumzia kata ya Maili Moja, unazungumzia kata kubwa ya Kongowe, unazungumzia Pangani, unazungumzia kata kama ya Mkuza, ni kata ambazo zinafanya maamuzi katika chaguzi zetu hapa Kibaha. Kwa hiyo mimi nina hofu kama aliongoza kura za maoni jina lake litarudi, uchaguzi nje utakuwa mgumu na kura zile za mheshimiwa rais zitashuka sana na itatuathiri hata kwenye madiwani wa viti maalum. Ipo haja ya chama chetu kuangalia nani wamrudishe ili kuokoa chama, lakini kikubwa wajue kuna mazingira ya namna hiyo. Na kupata ukweli wa hizi taarifa ni rahisi sana. Ukija tu Kibaha mjini, ukiwahoji wananchi 10 utapata majibu kila kata, utapata majibu. Je, aliongoza kura za maoni anakubalika au hakubaliki? Lakini hao madiwani walioanguka wameanguka kwa kutofanya kazi au wameanguka kwa hila tu za nini, za kisiasa ambazo hazina tija katika kujenga chama.